Dan Mwene, Busia County. Hii inaenda kwa kila customer ambayo unaenda kufanyia pole, kupiga mwili pole na pesa. Unaenda kwa duka kununua, supermarket, to all customer in the whole world. Mahali popote unaenda, manake hawa watu wa trolley wako kila mahali. Mimi ukiniona kwa gate usidhani mimi ni scarecrow wa kufukuza mandege. Mimi hapo ni security officer wa kusearch, wa kupatia security ukuwe sawa, mwenye anakufuata asiwe adui wako. Acha kuwa na sura ngumu. Ni kama spring ya trailer. Unaweza kuwa unafuata na mtu kupelesa na pelesa, unatoa pesa ngapi? Kumbe ni mwizi. Wewe ukiniona hata nipatie ka smile. Si lazima utoe meno yote. Leta hata baby face. Wengine mmekasirika, umefanya sura ngumu kama ngozi ya nyuma. Unaenda ndani unanunua, unabuy vitu zako unanunua, alafu pasipo kujua unakuja unaingia. Unatoka. Sababu wale matroli, wataja matroli wanasimamanga pale ni wengi. Baadhi yao wengi ni wezi. 70% yao watu ni wakora, ni wajanja, ni wezi. Wengine hata wana manyumba, wanalala nje kama makondakta. Hata at least kuja salimia mimi, salimia, uliza soja. Naweza pata mtu wa kunipeleka troli, maanake sisi masoja tunajua nao wa troli na tunajua in case ikipotea tunampata wapi. Wanalala nje kama makanga wa magari. Umepeana mtu mwenye hujui, hata at least ukinunua kwa duka, hata kama soja huko, ulizia mwenye duka, naweza pata mtu wa kunipelekea vitu stage ama wa kunisindikiza. Hawa watu wa troli wengine ni watu wa kutarget hizo vitu zenyu mnanunua. Sasa kwa ile kelele yako hata hutaki soja akusaidie, maanake utampatia chwani. Na ambapo hata hiyo ungempatia 200 ungeokoa vitu ya mamilio ya pesa mingi ya maelfu, eh? Sababu nyinyi mnanuanga vitu ya maelfu kadhaa. Si soja, hata tukinunua mkate tunaenda sasa. Soja atakupatia mtu wa troli mzuri mwenye hata in case kikiumana hiyo 200 umenipatia ita withdraw. Taenda nitafute ule mtu nimpate akupatie kitu na niko sure mtu mwenye nakupatia hawezi kudhulumu. Unawapata hapo nje wanakubebea vitu zako, sababu hutaki kusalimia soja ati utamwachia chwani. Unatoka hapo unaenda nao. Ukishafika pale mbele, unajua mahali penye hao majamaa troli wanapenda ni pale Ronald Ngala. Ile barabara kama unaenda Afya Center, ukitoka Tom Mboya ukienda Ronald Ngala ama ukitoka Moi Avenue, bora tu hiyo junction ya Ronald Ngala ukienda Afya Center. Hapo wa jamaa atakuconfuse na gari. Kwanza time ile jam inafunguka wewe kama hujui na shapita. We tangu ng'ang'ana ngoje magari zipite zipite tayari tayari. Yashaenda mbele. Sasa wewe unabaki unang'ang'ana huku tangu upite. Unless kama uko na maragwe na mahindi kuchemsha githeri. Tangu ungoje magari ziishe, jamaa alishaenda. Na waendagi bali wanazunguka nyuma. Hapo korido ya nyuma tu hapo ndo wanapita. Hiyo ni stari inaendelea. Sisi kama masoja, ukiwa na relationship na sisi, si lazima ya ndoa. High reasoning capacity ukiwa nayo, sisi kama masoja tutakudumia vizuri, tutakwambia huyu jamaa troli si mzuri, ama sisi wenyewe tukutafutie bidhaa zako zitakuwa safe mpaka nyumbani, watoto wafurahie, wakule mpaka watengeneza harufu ingine atomic bomb kwa nyumba. Wakati sasa kimeumana huko chini, unakuja kulia hey, soja nimeibiwa, soja. Wakati sasa hapo umeanza kutengeneza baby face, we wachana, we unda ile face ya bullfighter. Ile face yenye ulikuwa umeunda, na wanajua njia zenye ziko na CCTV, hawapiti hiyo njia ya CCTV. Sana sana wanapenda hawa mama wenye wako na watoto ndio wanapenda kudhulumu, ama ukiwa umebebana watakung'ang'ania, manake hutakimbia, huwezi kimbia. Lakini kijana barobaro kama mimi naenda kama sifaru, nawafuata hao, napita hata kwa dirisha ya dere, napita naenda napata huyu jamaa. Tulia, kwa mnyenyekevu kama Oluoba, hapo utasaidika. Hii ni Nairobi, sisi tumesaidia wengi. Kando na madirection kija, lakini ukienda kupambana unataka kuwa na hii PhD permanent head damage, naonana.